Sawa, Nabii Meja kutokea The Young Africa, moja ya shabiki mkubwa ambaye wengi tunamtambua pale Young Africa, ambaye tunazungumza mawili matatu. Lakini sasa wiki hii imekuwa ni wiki nzuri kwa upande wa pili, kwa maana wapinzani wenu, kwa sababu kuna madukuduku ambayo inawezekana wanakwenda kuyatoa kuelekea katika mabadiliko ya timu yao tarehe 30 pale kikao kikubwa kabisa kinafanyika. Na wewe tunakujua kuwa ni shabiki ambaye ulianzia huko, ulishawahi kuwa shabiki kindakindaki wa Simba, shabiki mfia timu kabisa wa Simba. Hatujui kuwa nini kilikufanya mpaka ukaja upande wa pili, lakini tuzungumzie hichi kikao, na wewe ni moja ambaye ulishawahi kuhudhuria moja ya vikao. Unahisi hichi kikao kinaenda kufanya mabadiliko kiasi gani kuelekea katika furaha ya timu yao ya Simba?
Hakina mabadiliko yote kwa sababu unaona wa influencers ambao wanajiita ma influencers, kwa mfano kama Kisugu, CGB 64 na wengine wengine, mchungaji nani nani wakina Mandala, wenyewe ndio wanaoharibu Simba yao. Kwa hiyo
Kumbe ma influencer wa Simba ndo wanaharibu Simba.
wewe nisikilize, hawa ndio wanaharibu Simba yao, hawa ndio wanaowaumiza mashabiki wenzao. Kwa sababu gani? Wao wamekaa katika kidilidili zaidi, umeelewa? Kwamba viongozi wakuu wa Simba manake wanawaona wao, ili yani hicho kikao kitakuwa ni kama kikao tu cha harusi, hakina maana yote, hakiwasaidii tu, hakisaidii timu. Kwa sababu gani? Tayari wao watu washafatwa, wamepozwa, ili watakapofika pale wapige makofi. Utaratibu wa vikao wao unakuwaje? Unaingia kwenye kikao, kuna box unapewa, yani box kubwa. Ile box ina jezi kama mbili na fedha kadhaa, unaweza kutoa labda 300,000, 200,000. Ukishafika mule ndani kuna ubwabwa. Umeelewa? Hii si kubwa, kwa hiyo unakuta umejikuta unalala tu. Umeelewa? Nasikia sasa umeniambia kwamba mimi nishakuwa Simba.
Tunajua kwamba wewe ulishawahi.
Kama nishakuwa Simba ninachokueleza nakijua. Kwa kuna box wanapewa, ile box ndani yake kuna jezi, aidha pea mbili au pea tatu. Umeelewa?
Ma influencer maana yake hawanui jezi.
Sio ma influencer yoyote anaingia kwenye kikao.
Yeyote anaingia kwenye kikao lazima apate jezi.
Ili unapofika kule ndani wewe umelala sasa, ubwabwa wenyewe unapewa ubwabwa, unapewa na labda na vijuisi kidogo. Ukiingia ndani mle unakuwa unalala, huwezi kutengeneza hoja. Kwa hiyo hicho kikao hakiwezi kuwasaidia. Kwa sababu gani? Timu inakwenda kucheza mechi tarehe 30. Timu hiyo hiyo inaweka kikao. Wewe unaona watu wako sawa? Wana uhakika kwamba hiki kikao kitakuwa ni kikao cha ndio mzee, kwamba hakuna hoja yote ya msingi itakayofanyika. Na kama kingekuwa ni kikao cha maana, mimi ningeshauri polisi wawe wengi kuliko wanachama wa Simba.
Siri yake nini kusema polisi?
Kwa sababu gani? Kama wakiruhusu watu wa ukweli, watu wenye mapenzi na Simba yao, wenye mahaba na Simba, kikao hakiwezi kuisha. Kwa sababu kuna madudu mengi sana ambayo kwenye klabu ya Simba yanafanyika. Kwa mfano, unaweza vipi kuona klabu ambayo mnakodisha jengo zima, alafu mnatoka kwenye jengo lenu mnaenda sehemu nyingine? Anawezaje Mo Dewji, umeelewa, akazungumza kwamba ameinunua klabu ya Simba kwa miaka 5 na mpaka sasa hivi uongozi haujazungumza chochote kuhusu hiyo kauli kama hiyo hapo. Manake hiyo ni migogoro. Inawezaje mtu kama Mangungu alivyoingia pale Simba akasema kwamba yeye ataifunga Yanga? Umesoma? Mpaka sasa hivi ni mara ya 6 mfululizo akiwa anafungwa yeye kama kiongozi. Akiulizwa hoja za msingi, kwa mfano kama juzi tumefunga ile goli moja, anasema kwamba waulizwe TFF. Yaani wewe kama kiongozi wa Simba, baada ya kujibu hoja za msingi kwamba kwa nini timu yako inapoteza, wanasema waulizwe TFF kwa sababu tulikubaliana walete marefa kutoka nje, wao wameleta marefa kutoka hapa Tanzania. Wakati mechi iliyopita kabla tuliwafunga goli 2, marefa walikuwa wametoka Misri. Kwa hiyo ni mkutano ambao tuseme kama ni kikao tu cha harusi au kikao cha wanandugu ambao wameamua kukutanika na wametengeneza mazingira haya. Ukiangalia baada ya tu ya mechi kuisha ili waliofungwa, ndio siku hiyo hiyo, yani mechi imeisha tu wakaweka barua ya mkutano. Tarehe 30 timu yako inacheza. Unaweza vipi kujigawa? Sasa hivi timu inatakiwa iconcentrate na mechi, lakini wamejigawa. Kwa kuna watu watahusika na, nisikilize, hata ikiwa away, siku na viongozi wanatakiwa waende, ambao na Mangungu wanatakiwa waende.
Timu iko away ile.
Sasa Mangungu ni mjanja mjanja. Kwa hiyo naamini kwa sababu hichi kikao kinamhusu yeye, hatoenda, ataenda Mediali. Sababu Mediali kunapokuwa na matatizo ndio zigo anashushiwa yeye. Yaani bana sasa jamaa kuna wakati anatia jamaa anatia huruma sana yani.
Kumbe Ahmed anashushwa mizigo. Mbeba lawama maana.
Kipindi fulani mpaka unajua atakao mpige mawe Mbagala. Kwa sababu timu iko hivi, yeye anazungumza hivi. Anajaribu ni sawa, ni sehemu ya kazi yake, lakini anajaribu sana kuibeba Simba. Na akiondoka Mediali, Simba watakuwa kwenye mazingira magumu sana. Kwa sababu huyo jamaa wakati mwingine anazungumza maneno ambayo yanawapa faraja wana Simba wakiamini ndio ukweli wenyewe. Unajua ukimsikiliza Mediali na ukiangalia Simba ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ninachokiamini mimi,
Wewe ulitoka Simba wakati Ahmed Ally ameshaingia bado?
mimi sasa hivi na mwaka mmoja Ahmed Ally ni msemaji ambaye ameingia na balaa au mikosi kwenye timu, kwa sababu tangu amefika yeye hajawahi kupata ubingwa, umeelewa?
Hajanyanyua kwapa.
Hajanyanyua kwapa. Lakini ni mtu ambaye anaipigania sana klabu ya Simba, anajaribu kuhadaa hata mashabiki waone kwamba klabu ya Simba haina matatizo.
Wa focus kwenye timu. Kwa kifupi ni kwamba mkutano wao hauendi kusaidia chochote, kwa sababu tayari hawa influencers, hawa wenye ushawishi wa timu tayari washakutana na sehemu na washapewa vibahasha bahasha, ili watakapofika pale wasije wakaleta hoja nzito za kufanya viongozi wapate shida. Kwa hiyo kwa kifupi ni kikao tu ambacho hakina maana yoyote, na walikuwa na uwezo tu wa kugailisha, kwa sababu huwezi ukajigawa kwenye vitu viwili vikuu kwa wakati mmoja, huku una mkutano, huku una mechi.
Kila maana yote.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kikao ambacho mimi binafsi kwa mfano ningekuwa katika uongozi au ningekuwa kama ni shabiki wa Simba, ningewaambia hichi kikao wasikifanye kwa sababu hakina mantiki yoyote.
Hakina mantiki wakati wamechukua ukumbi wa Diamond Jubilee, ukumbi mkubwa, wamelipia, wamenini, hakina mantiki.
Sasa hivi vilabu vikubwa Simba na Yanga, anaweza kawa tu shabiki tu mmoja mdogo tu akatoa ile fedha ya kufanya mkutano ule. Si lazima viongozi wa Simba watoe hiyo fedha, kwa sababu hizi ni taasisi, tunazungumza taasisi kubwa sana. Umeelewa? Kwa kinachofanyika sasa hivi, ujue Mangungu anataka agombee hatua ya tatu, kitu ambacho kwenye uongozi wa Simba hicho kitu haikubaliki. Kwa hiyo naamini kile kikao anakishinikiza ili abadilishe katiba, ili aruhusiwe kugombania, kwa sababu mwezi Januari nadhani ndio wana uchaguzi wao mkuu. Kwa hiyo haya ni maandalizi ya uchaguzi. Kwa hiyo Mangungu anajitengenezea mazingira ambayo ili aweze kugombania tena. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi kuna mpasuko mkubwa sana. Naamini tarehe 30 ukipata nafasi ya kunioji utanioji kwamba kuna mpasuko mkubwa sana wa kwamba Mangungu anatamani yeye agombee, lakini kuna baadhi ya wanachama wanasema kwamba Mangungu asigombee kwa sababu hata ule uchaguzi uliofanyika kipindi kile, kwa sababu mimi nilikuwa niko Simba, inasemekana kwamba mashabiki na wanachama hawakufurahia uongozi wake. Walisema kwamba kulikuwa na mambo fulani ambapo hayaeleweki mpaka yeye akawa kiongozi. Kwa hiyo naamini itakapofika Januari, sidhani hata kama kwenye atakapojaza fomu atakuwa yuko mbali sana na
Kitu ambacho wanasimba wanasema kimojawapo wanakwenda kuzungumzia kwenye kikao chao au mkutano wao ni kuhusiana na mwenyekiti kuwa na sauti, mwenyekiti wa klabu kuwa na sauti katika ile bodi ya wakurugenzi ambayo hata peke yake anaweza kuitisha kikao na yeye akafanya maamuzi ambayo sasa hivi hakipo hicho kitu. Je, unaona kinakwenda kufanikiwa kwa staili?
sasa unakuwa na sauti wakati una hela. Yaani hata kwenye familia ukiwa hauna kitu, hauna hela, kwenye kikao cha familia ukinyoosha kidogo unaonekana bado unataka ujinyonge. Sasa wewe unataka umpe mamlaka mwenyekiti Mangungu sehemu ambayo Mo naye yupo, na Mo tayari kashasema kwamba klabu ameinunua. Kwa hiyo wanaenda kupigania kitu ambacho hakiwezekani, na wakijaribu kuleta hoja hiyo, Mo siku hiyo hiyo anaachia timu.
Kuna maisha hata Mo mwenyewe hataki Mangungu awe na sauti kwa sababu anaona kabisa ni tuko mbali mbali na yeye kwa upande wa kipato.
Nisikize. Yaani kama Mo ameweza kusema kwamba amenunua klabu ya Simba, anakubali vipi mtu ambaye hatoi fedha yeye awe na sauti kwenye klabu? Mo anachokitaka pale yeye ndio awe mkuu. Kwani nafikiri waligombana vipi na Haji Manara? Ugomvi kati ya Mo na Haji Manara ni kwamba Haji Manara ana followers wengi sana kuliko yeye. Haji Manara ana followers wengi sana kuliko klabu ya Simba. Umeelewa? Ugomvi ukatokea hivi kwamba yeye anaonekana kama yeye ndio timu ya kwake. Kila kitu Haji Manara. Kwa hiyo ndio ukorofi wenyewe. Sasa Mo hawezi kukubali eti Mangungu awe na sauti kuliko yeye. Na hiki nakizungumza mimi hapa. Utakuja kunioji. Ikiwa wanakwenda kupeleka hoja hiyo, ujue Mo anakwenda kusema kwamba mimi klabu naiacha.
Kwa tutegemee jambo zito.
Yaani tegemeeni jambo zito kama wanakwenda kwa hoja hiyo. Tegemea jambo zito kwamba Mo anakwenda kuiacha klabu ya Simba. Anaenda kuachia timu yao warudi kuombaomba.